Wote mliokuja hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwanza sote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana leo Jumapili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo ni hatua mojawapo ya kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao kwa nyakati tofauti tofauti wametuelekeza sisi wizara hizi mbili kuwa na mashirikiano ya pamoja katika kuendeleza sekta za nishati. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana wewe pamoja na ujumbe wako kutoka Zanzibar, wataalamu wako kutoka Zanzibar kwa kuja. Mngesema tu kwamba bwana njoni ninyi na sisi tungekuja, lakini mmefunga safari, mmekuja Dar es Salaam kwa ajili ya tukio hili. Nakushukuru sana wewe, naibu wako na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wataalamu wote kwa kuona umuhimu wa kuja ili nalo tulimalize. Maana viongozi wetu wakisema kinachotakiwa kutokea ni matokeo ya kile kilichosemwa. Vinginevyo tutakuwa hatuwasaidii kama wanasema halafu hakuna mabadiliko. Kwa hiyo nakushukuru sana wewe pamoja na ujumbe wako, na nataka nikuhakikishie kwamba sisi wenzio tunathamini sana mashirikiano tulionayo baina yetu na ninyi, na tunataka tuhakikishie kwamba ushirikiano wetu utakuwa endelevu, si tu katika haya lakini katika mambo mengine. Sasa mimi na bahati, nilikuwa Wizara ya Madini wakati ule, wizara ile sio ya Muungano. Nikifika Zanzibar, hata kama ni kwenye shughuli, mnyonge wangu alikuwa Sheikh Duara. Kwa hiyo huyo ndo mambo yangu yote anayajua, nalala wapi, najua wapi, nimepotea njia, nampigia yeye. Na sasa na yeye akija huku, asa mwenzangu mjanja mjini hapa hanitafuti. Nashangaa tu, nilikuja bwana, nimeondoka. Mwenzangu mbona mimi nikija na kuulizia? Rafiki yangu, kaka yangu, mtu mahiri sana, naye mtu wa matokeo, anapenda sana matokeo kwenye kazi zake. Kwa nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kusimamia sekta ngumu yenye mambo yote yanayogusa maisha ya watu. Maji kitu kikubwa sana kwenye maisha ya watu. Nishati kitu kikubwa sana. Tena nishati madhara yake husubiri kesho. Umeme ukikatika hapa wote tunajua umekatika. Na unajua umeme ukikatika pap mara moja wananchi wanaiona wizara inayohusika kwamba kuna shida. Atakayetukana atatukana, atakayelalamika moyoni atalalamika. Kwa hiyo una dude kubwa, na huwa nashangaa kwa nini huzeeki. Kwa sababu pengine una moyo mpana wa kuyabeba yote haya. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanikishe kazi yako pamoja na naibu waziri wako na wataalamu wenu Wazanzibari waweze kufurahia uwepo wenu wa kutatua changamoto zao za maji, nishati pamoja na madini. Mheshimiwa Waziri, leo ni mwendelezo tena wa kusaini makubaliano haya ambayo yatazihusisha taasisi zetu zote tulizonazo. Huku kwetu tuna TANESCO, Zanzibar mna ZECO. Huku kwetu tuna TPDC, ninyi mna ZPDC. Sisi tuna EWURA, ninyi mna ZURA, tuna PURA, ninyi mna ZIPRA. Hizi taasisi zishirikiane. Na tumesaini leo sio kwa ajili ya kupiga picha. Na siku ile tunasaini mambo ya madini nilisema haya maneno. Jamani wataalamu, mtufanyie hisani jambo moja, kwamba siku ya leo tulivyokuja hapa kuonekane tofauti. Kwa sababu tunaweza kuwa wazuri sana wa kusaini na kusema maneno mazuri sana siku ya kusaini, hafu hakuna kinachotokea. Mimi itaniumiza sana, na mimi nitakuwa namuuliza katibu mkuu mara kwa mara. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kuwa na timu ndogo ya kufanya ufuatiliaji wa haya tuliyosainiana kama yanatekelezwa. Tuwe na boksi za kutiki. Hata kama kuna mkutano mmoja umefanyika baina ya TANESCO na ZECO, huo uwe recorded kwamba kuna kitu tumefanya pamoja ZECO na TANESCO, ili mwisho wa mwaka tupime tumefika wapi.
Nimefurahi kwamba kule madini mmepiga hatua, na hili ni jambo jema sana kwamba mna vitu vya kuonyesha baada ya kuwa tumesaini basi kuna haya na haya yametokea. Haya ndiyo wakubwa wetu wa serikali, viongozi wetu, marais wetu wanataka yatokee. Sisi huku twende tukafanye ufuatiliaji yale tuliyokubaliana yapo. Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie Wizara ya Nishati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahakikisha kila tulichokubaliana tunakifanyia kazi. Na nimemwambia Katibu Mkuu, hata tukipata fursa za mafunzo ndani au nje ya nchi, kama ni watu 10, basi tudedicate nafasi kwa ajili ya watu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hata kama hizo nafasi ziko dedicated kwa ajili ya TANESCO, TANESCO asiseme hizi ni za kwetu. Fanyeni mnavyofanya, maarifa yenu, chukueni watu kutoka Zanzibar na wao wawemo, twende tukajifunze pamoja. Hata kama kuna shughuli yoyote tunafanya, tunasaini mikataba, tunafanya nini, waalikeni Wizara ya Maji, Nishati na Madini kutoka Zanzibar waje na wao washuhudie. Hili litatusaidia kuendelea kuwa na umoja zaidi na kushirikiana zaidi. Mheshimiwa Waziri, mnafahamu kuwa nchi yetu sasa lazima tuende kwenye nishati safi ya kupikia. Tunao mkakati wa nishati safi kwa ajili ya watu wetu. Sisi Wizara ya Nishati tumeona msisitizo huu wa kuwasisitiza watu kutumia nishati safi usikomee Tanzania bara. Tumekubaliana na Katibu Mkuu tayari ameshaliratibu hili, na nakushukuru sana Katibu Mkuu kwa wepesi huo. Tumeamua walau kwenye promotion stage na Zanzibar tufanye. Kwa hiyo wizara inayoshughulika na masuala ya muungano chini ya waziri wetu Dr. Selemani Jafo, tumetoa mitungi ya gesi ambayo tutafanya promotion pamoja na maeneo mengine, lakini na Zanzibar itahusika. Kwa hiyo hiyo itaratibiwa iwafikie Wazanzibari, tuanze kufanya promotion ya kupikia nishati safi. Lakini kuhusu umeme, Mheshimiwa Waziri, tunafanya kazi pamoja. Nilipata bahati ya kukutana na Rais wa Zanzibar, akanipa maelekezo mahususi, akaniambia tuna changamoto ya umeme, lazima tubadilishe ile line tulionayo ya KVA 132, lazima tuiondoe. Mahitaji ya umeme Zanzibar yamekuwa makubwa, utalii umekuwa mkubwa, viwanda vinajengwa, biashara zinakuwa, hatuwezi kuwa na 132 tena, haitutoshi. Lazima tuwe na transmission line kubwa, na tunakusudia kuanza kujenga transmission line ya ngapi? 220 kVA. Na hii itawapelekea umeme wa Zanzibar kwa uhakika zaidi kuliko ilivyo sasa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba kama kuna changamoto ya umeme Zanzibar, kuna changamoto ya umeme na kwetu. Na sisi tunafanya kila tunaloweza kupunguza makali ya umeme. Tumeshafanikiwa. Tunaona trend inaendelea kushuka. Tulikuwa na upungufu wa megawatts 410, leo asubuhi nimeangalia tuna upungufu wa megawatts 240. Kwa hiyo utaona tunaendelea kupunguza. Tunaamini mpaka kufika mwanzoni mwa mwakani basi makali ya umeme haya yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Yakipungua yatapungua kwa sababu wote lazima tusaidiane. Mheshimiwa Waziri, ulieleza vizuri mwanzoni kwamba isiwe siku ya hotuba, na mimi naelewa ungetamani tumalize mapema ili uingie mjini kidogo, na mimi sitaki kukuharibia ratiba yako. Nikushukuru tena wewe na ujumbe wako. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Zanzibar kwa kuja, lakini na wenyeji wenu katibu mkuu na timu yako, mtendaji wa TANESCO pamoja na TPDC. Wengine wako kwenye majadiliano ya LNG, mtuwie radhi hawakuja, lakini tungetamani tuwepo wote. Lakini na wataalamu wetu kutoka Wizara ya Nishati, sisi ndugu zenu, kama kuna lolote wakati wowote, basi msisite kutuambia ili tuone wapi tunafanya. Na ninyi mkiwa na jambo lolote, basi msisite kutuambia. Muhimu ni kujua kwamba kujifunza ni two way. Ninyi hamjifunzi kwetu tu, na sisi tunajifunza kwenu, kwa sababu ujuzi hauna monopoly, hauna monopoly kwa Kiswahili nini? Hauna umiliki wa upekee, wa nini? Ukiritimba, hauna ukiritimba. Yako mengi wataalamu wetu kutoka Zanzibar wanayajua tena kuliko wataalamu wetu kutoka bara, na yako mengi wataalamu wetu wa bara wanayajua kuliko wataalamu wa Zanzibar. Let's exchange knowledge, tuone tunakwenda vipi. Baada ya kusema hayo, nakutakieni Jumapili njema. Karibuni Dar es Salaam na kazi iendelee. Asanteni sana.